Sasa hivi tumeanza kuweka skins za nje ya nchi, kwa maana nje ya Tanzania, kwamba African skins au tunaweza kama tu East African skins, skins za Rwanda, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, zote tumeanza kuweka sasa hivi. Kwa hiyo kujipatia link ni ile, utaingia tu kwenye link ya Tanzania Skin Livery, ndani ya ile folder utakuta African Skins Livery. Utaingia utaanza kuzikuta. Tutaendelea kuziongeza ongeza ongeza mpaka tutavyoona kwamba zipo nyingi, watu wanaweza kujichagulia skins wanazozipenda za mataifa mbalimbali, sio tu Tanzania peke yake. Kwa hiyo hata mtu wa Kenya anaweza kuona skin zake, Zambia, Zimbabwe, Uganda, hivyo. Kwa hiyo cha kufanya ni vile vile, lazima uwe na Dropbox ili kwa urahisi na kuwa na link tu ambayo itakuwa kwenye description hapo, kila kitu kitakuwa sawa, utaweza kuenjoy kuvaa basi la nchi yako unayoitaka wewe. Kitu kingine pia cha kuzingatia ni kwamba pia kuna skins za Tanzania bado zipo, kwa unaweza kuangalia kwenye Tanzania Skin Livery. Okay, kama nilivyosema kwamba link ni ile, utaingia kwenye Tanzanian Skins, alafu kuna folder la African Skin Livery. Kwa hiyo hizo hapo ndo skins za nini za kampuni zingine ukitoa za Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Rwanda. Kwa hiyo skin ni nyingi sana hapo, unaweza kuona Ritco ya Zambia, kuna Trinity, kuna Road Force, Power Tool. Power Tool bado sijaweka lakini nitaziweka. Kuna Isumilo tutaweka. Kwa hiyo skin ni nyingi sana. Wewe cha kufanya tu utatumia ile link ya Tanzania Skins Livery. Baada ya kuingia kwenye ile folder ya Tanzania utakuta folder nyingine ambayo imeandikwa African Skin Livery. Utaingia mule ndani utaanza kuzikuta. Tutaendelea kuongeza skins tofauti tofauti kutokana na order za watu. Jinsi watu wanavyo order nyingi ndio jinsi skin pia zitakuwa zinatengenezeka nyingi na kuwekwa huko. Kwa hiyo cha kufanya kuwa updated baada ya siku 3, unaangalia wiki, tutakuwa tunaongeza skin nyingi nyingi ili watu wasio wanapata shida kuomba skins kwa watu wengine. Tutakuwa tunakuja kuangalia huko, unajichagulia mwenyewe unaondoka nayo. Hivyo tunawezesha mambo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, comment na kushare. Usisahau pia kumsambazia mwingine ambaye alikuwa hajui, unaweza kumuelekeza, anaweza akapata game humu humu ndani, anaweza akapata mafunzo tofauti tofauti, tutorials tofauti tofauti, jinsi ya kuedit vitu tofauti tofauti.